Mwanangu, hilo ni jambo mbona la baraka, jambo la heri, hata dini inaruhusu mwanangu. Madamu wewe mwanangu umeafiki, mimi sina neno. Lakini mumewe atakubali kweli?
Dada Asnati amesema kuhusu mumewe hilo jambo nimwachie mwenyewe. Atamaliza yeye mwenyewe.
Basi sawa mwanangu, tusubiri majibu. Mimi ngoja nikapumzike.
Haya mama, niko hapa.
Na
Mke mwenza.
Halo.
Halo.
Habari yako?
Salama za kwako?
Safi za nyumbani.
Nzuri, sijui nyinyi huko.
Mimi nashukuru Mungu sijambo. Vipi nyumbani wako poa? Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Sasa nilikuwa nakuomba jioni uje nyumbani.
Ah, sawa, nitafika.
Haya, nafurahi kusikia hivyo, asante.
Sawa.
Haya, mchana mwema.
Haya, nawe pia dada.
Haya, poa poa.
Aya.
Mke mwenza.
Mume wangu, samahani. Kama tulishaongea, nimeona bora tukutane watu watatu ili tujadili na ikiwezekana tufanye maandalizi ya ndoa.
Mimi kwa hilo halina shida mke wangu, labda ningependa nimsikilize mwenyewe.
Kwa upande wangu mimi hilo halina shida, maana Dasna niliongea naye kwa ukubwa na nimemwelewa. Pia nimeongea na mama naye amenielewa. Kwa hiyo hilo halina shida.
Nimefurahi pia kusikia hivyo. Mke wangu, nadhani kwa hilo halina shaka, ila tu nipo ndani.
Oh, ni kweli mimi ndo niliruhusu ili mradi amani ipatikane, ila sasa yananigeukia mwanawani tena pona chupuchupu nyumbani kwangu
Na maana mume wangu, nakuomba umpende kama unavyonipenda mimi. Nampenda sana mume wangu.
kisa mimi
Sawa?
Sawa dada.
Karibu na familia yangu.
Asante dada.
Subira, minaivuta subira, minaivuta subira, wananiona tagira, moyo hasira, ninavyopita madhira.
mwanangu,
Abe mama.
nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Mimi katika maisha yangu mwanangu, nimepitia mengi, na ndiyo maana mwanangu sitaki nao yapitie hayo. Mimi nakushauri jitahidi sana yule mke mwenzio aachike, ili uweze kumiliki ile nyumba na mume.
Mama, unawezaje kusema kitu kama hichi? Na unajua fika hii ndoa nimeipata kwa ajili ya yule dada. Sasa nawezaje kufanya yeye achike afu mimi nibaki kwenye ndoa? Kumbuka yule dada ameniamini sana mama. Kwa kweli mimi siwezi kufanya kitu kama hicho mama. Siwezi. Mama, nakuheshimu sana na ninakusikiliza sana mama, lakini kwa hili Mama utanisamehe. Siwezi.
Acha ujinga. Acha ujinga nakwambia. Mimi wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo unatakiwa unisikilize ninachokuelekeza. Ndoa yenyewe hiyo umeipatia bahati. Unasema nini wewe? Fanya ninachokuelekeza. Sasa basi, kama kweli mimi wewe nimekuweka tumboni mwangu miezi 9, fanya ninachokuelekeza. Sijui unanielewa? Mitoto ya siku hizi sijui ikoje. Muone kwanza alivyokaa kibwengo. Kila unachoambiwa usikii. Mitoto ya siku hizi sijui imekuwaje. Unanielewa? Tena tia akili.
Mama.
Mama kitu gani? Pumbavu mjitu mjinga. Mtoto anashauri mitoto ya siku hizi sijui ikoje. Jione kaa kibwengo pale.
Na moyoni kwangu nasonona, roho mbaya hii lini atapona? Oh, hanitaki hata kuniona. Oh, anaponiona moyo unamuuma. Na moyoni kwangu nasonona. Roho mbaya hii lini atapona?
Safi mama, karibu.
Mbona uko katika hali?
Niko sawa.
Mbona unalia sasa? Shida nini? Shida nini? Pole. Nini? Pole. Shida nini? Mbona unalia? Kuna tatizo?
Hakuna.
Shida nini?
Kichwa kinauma.
Oh, pole bwana. Vipi, umekunywa dawa? Hujanywa? Kuna dawa mle ndani, si ungekunywa dawa. Sasa sikia nikwambie. Twende ndani, unywe dawa, upumzike. Sawa? Mimi sipendi kuona ukiwa katika hali kama hii, sawa? Haya, jamani. Twende.
Huyu binti kwani vipi? Au hajalizia na maisha haya? Huenda anaijutia hii ndoa au mwenzake kamkwaza. Na kwa nini hawe hivi? Du, mbona sijaelewa kabisa.
Mke mwenza.